Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV ambaye ni mheshimiwa mkubwa, naomba nikusalimie maana nimekupesa. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Rais William Ruto yuko katika ikulu ya Kenya, lakini sasa ameweza kugeukiwa na kuaibishwa akiwa ofisini mwake ikulu. Nani amemwaibisha? Ni kivipi ameweza kuaibishwa na sababu ni zipi zimechangia kugeukiwa na kuaibishwa hadharani? Hayo ndio tunaenda kuzungumzia. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ambayo inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, utaangalia kwa kitufe pale chini. Ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Rais yeye yuko ikulu. Ni kivipi ameweza kuaibishwa? Katika uchaguzi mdogo ambao unaenda kuandaliwa tarehe 27 Novemba mwaka huu katika sehemu mbalimbali humu nchini, Rais William Ruto kupitia chama chake cha UDA wanamezea mate kwenda kushinda viti hizi, haswa zile za ubunge. Katika eneo bunge wakilishi la Malava, UDA iko na mwaniaji wake wa kiti hicho, na Rais William Ruto anatazamia kushinda kiti kile kwa sababu Malulu Injendi aliyekufa ama aliyeaga dunia na kiti hicho akakiacha wazi alikuwa mwana Kenya Kwanza, kwa sababu aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha ANC cha Musalia Mudavadi, lakini kikamezwa na chama cha UDA. Sasa ni kivipi Ruto ameweza kuaibishwa? Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti ambaye pia alichaguliwa kuwa seneta katika kaunti ya Kakamega kupitia chama cha UDA, chama ambacho kinaongoza serikali UDA, Boni Khalwale amemgeuka Rais William Ruto na kumwaibisha na kusema yeye haungi mkono mwaniaji wa kiti cha Malava katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu, ila tu anamuunga mkono mwaniaji kutoka mrengo wa upinzani wa chama cha DAP Kenya cha Eugene Wamalwa, na sio mwingine ila tu ni Seth Panyako. Tusikize vile amegeuka na kuaibisha mkubwa wake ambaye amemkabidhi cheo katika seneti. Tusikize.
Nimenyenyekea nikakataa, siwezi unga mtu yeyote mkono kwa hii baya kiungwana. Lakini nilipokaa nyumbani nikiamuka, naona ndege inapita kwangu, inaenda wapi? Malava. Nikitoka kanisa naona ndege inapita kwa kanisa, inaenda wapi? Malava. Nikienda kwa choo naona ndege ingine inapita, inaenda wapi? Malava. Kwa sababu ya hiyo nimesema mpaka niingie katika hii kinyang'anyiro, na ninaingia kwa hii kinyang'anyiro na sababu huyu Seth Panyako ndio alikuwa candidate wa UDA. Ni kwa nini rais kama party leader wa UDA kama anatambua hiyo kura yenye mimi na Seth Panyako tulimletea, mbona amepotoshwa na Mudavadi anawacha mjumbe wake Seth Panyako? Mimi kwa sababu mmekubali, ninamuomba mjue kwamba hii msimamo sio wangu, ni msimamo ya Waluhya, msimamo wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Eugene, I tell you, history repeats itself. In 2012 walitaka kunitoa katika uongozi. Mudavadi akashikana na Raila, akashikana na Ababu, akashikana nao wote, wakaja wanitoe. Lakini wewe Eugene na Peter Soita na huyu akiwa nasi Panyako, mlikuja Malinya, tukaambia watu wa Ikolomani kwamba Khalwale asitolewe katika uongozi. Mungu ndio leo ameniunganisha wewe Eugene na mimi. Yinzu ya Baluhya ipewe heshima, na heshima itatoka kwa kura ikiwa mtapigia Seth Ambusini Panyako.
Bullfighter Boni Khalwale ndiye ameweza kusema ya kwamba anaunga mkono mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha DAP Kenya, ameachana na chama cha Ruto. Hiyo ni aibu kubwa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why the so-called bullfighter Boni Khalwale decided to support opposition candidate on 27th November, kwa sababu tuko na uchaguzi mdogo ambao unaenda kuandaliwa against President William Ruto's candidate UDA. Kwa nini Boni Khalwale mbona akaamua kumwaibisha mkubwa wake Ruto na kumunga mkono mwaniaji wa kiti kupitia chama cha DAP Kenya, chama ambacho kiko katika mrengo wa upinzani? Number 1, to punish Musalia Mudavadi and the National Assembly Speaker Moses Wetangula. Anataka kuonyesha ubabe wa kisiasa ili kumubanish yule ambaye anaitwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwamba katika ground ama kwa ground hawana nguvu za kisiasa. Wakati wanaendelea kukampeni kwa mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha UDA, watapambana. Kwa sababu kulingana na Boni Khalwale anadai kwamba Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wametenganisha jamii ya Mulembe badala ya kuwaleta pamoja. Sasa anampeleka darasani na kumfundisha siasa kupitia uchaguzi huu mdogo. Tusikize.
Ati Wetangula anasema ati anatafutia Barasa. Wetangula, wewe unatafutia Barasa kura na wewe tayari, na wewe Bungoma, wewe umefukuzwa Bungoma na gavana wa Trans Nzoia anaitwa Natembeya amekufukuza Bungoma, ndio unakuja Kakamega. Mimi hutaingia. Wewe Wetangula, badala ya kutafutia sisi maendeleo, you are the first speaker in the history of Kenya. Wetangula mwenye anabebwa na garani ya rais ndio muende vitu ya empowerment. That is not the work of the speaker. The speaker is very authoritative. Wetangula, bibi yako ni dada ya bibi ya Kenneth Marende. Jifunze kwa Kenneth Marende Ole Kaparo how a speaker conducts himself.
That is point number 1. Khalwale is eyeing to punish Mudavadi and Wetangula. Number 2, why akaamua kumuunga mkono mwaniaji wa mrengo wa upinzani. Number 2, broad-based government factor. Sasa hivi tuko na serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga. Uwepo wa Raila Odinga katika serikali jumuishi ni jambo ambalo halikumfurahisha Boni Khalwale. Ndio maana anasema ya kwamba wale ambao waliweza kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita kutoka Mulembe Nation hawajafaidika kimaendeleo ikilinganishwa na vile Raila Odinga ambaye hakumuunga mkono akaingia kwa serikali sasa hivi amefaidika kimaendeleo na maendeleo yanaendelea kufanyika katika eneo la Nyanza Kusini. Tusikize.
Rais lazima aweke pesa. We want our roads to be done the way wanafanya barabara zingine sehemu zingine Kenya hii. We voted for President Ruto kwa sababu moja peke yake. Tulikuwa tunataka maendeleo. Mwaka wa kwanza umeisha, mwaka wa pili umeisha, mwaka wa tatu ndio huu. Sasa vile mnaona nimeanza kuinua sauti, niko na sababu. Mandate ya serikali ilikuwa miaka 5. So if the first 3 years hatujaona matunda yake, I'm starting to get worried. If the government of William Ruto will not fix our roads, hawatatengeneza airport yetu Kakamega, hawata elevate hospitali yetu Kakamega kuwa level 6 hospital, then Mr. President sir, itakuwa ngumu sana mimi kuja hapa nyumbani kuambia watu wetu wakupigia kura.
Kwa hivyo hawezi kumunga mkono. Point number 3 ambayo ni ya mwisho. Kwa nini Boni Khalwale anaunga mwaniaji wa kiti hicho cha Malava wa mrengo wa upinzani? Number 3, Khalwale has dumped UDA political party. Vile inaonekana Boni Khalwale amejiondoa katika chama cha UDA. Ni vile tu, lakini Waswahili walisema ya kwamba hakufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Sasa Khalwale ameonyesha kwa vitendo, amefukuza chama cha UDA kutoka kaunti ya Kakamega kwa sababu ako na interest ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Na sasa hivi gavana wa kaunti hiyo alichaguliwa kupitia chama cha ODM ambaye anaitwa Fernandes Barasa, ambaye anaungwa mkono na Raila Odinga. Na Raila Odinga ako katika serikali na William Ruto.
Kwa hivyo chances are Ruto na Raila wanaenda kumuunga mkono Barasa kuchaguliwa tena kwa mara ya pili kama gavana katika kaunti ya Kakamega, na Boni Khalwale lazima atajiondoa kutoka mrengo huo ili awanie kiti cha urais akitumia DAP. Wait and see. Kama hatakuwa na chama chake cha kisiasa atawania kiti kupitia DAP Kenya ili kushinda ugavana katika kaunti ya Kakamega in the next general elections 2027. What do you think? Boni Khalwale atashinda kiti cha ugavana pasipokuwa na uwepo wa uungwaji mkono wa Ruto 2027 katika kaunti ya Kakamega? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengenezwa hapo baadaye. Ikiwa huja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.